Kwamba ndugu yetu marehemu alikuwa na mpango wa kumsaidia mama yake kiuchumi, akawa amempa milioni 4, lakini akiwa na malengo ya kumpa milioni 5 ili aweze kuanzisha farmers kama sehemu ya kujitegemea kiuchumi. Ndoto ambayo ni nzuri, lakini mama alipopata milioni 4 akalazimika kuzitumia kwenye matibabu ya Godzilla, kwa hata kuweza kufikia kwenye ndoto aliyokuwa nayo ya yeye kujiwezesha na kujisimamia kiuchumi. Sababu mtoto amemwachia wajukuu na mama hana tena mtaji. Kwa hiyo nimeamua kuitoa hiyo milioni 5 siku ya Jumatano na nitamkabidhi PDQ, atakuja kuniwakilishia kwa mama kama sehemu ya kuendeleza ndoto aliyokuwa nayo Godzilla ya kuhakikisha mama yake anajiendeleza kiuchumi na kuweza kujitegemea, lakini pia kusaidia wajukuu zake ambao ameachiwa.
Nyosha mkono namna hii.
It's not a threat, it's a promise. Ya kwamba kifo sio vitisho tunapewa, ni ahadi. Kwa maana kwamba hii ni njia ya kila mtu. Sasa kwa kuwa hii ni njia ya kila mtu, sisi tumejiandaje kama vijana? Tutakumbuka Golden Jacob kwa mema yake. Kwangu mimi alikuwa ni rafiki mzuri ambaye nilifahamiana naye na tukaelewana na hatujawahi kugombana tangu siku ambayo nimemuona mpaka siku ambayo yeye kaamua kurudi zake. Tunachoweza kusema ni kwamba Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina. Asanteni.
Asante. Asante. Basi baada ya salamu hizo, utulivu ndio unaohitajika ili tumalizie jukumu letu lililo mbele yetu.
Kukuza kazi zake na kuendeleza kazi zake mbalimbali. Ni hakika tumepoteza mtu muhimu mwenye uwezo mkubwa. Laiti ningemfahamu mapema, na imani labda angekuwa na mchango katika maisha yangu, kwa sababu ni mtu ambaye
Tumwache Mungu aite Mungu. Mwili unakuja. Utakapofika kuanzia hapo sasa kwenye maua, piteni kwanza, piteni, piteni, piteni wote, ili sasa muache nafasi ya mwili kupita taratibu. Studio, if possible, of course. Tuachie ngoma ya mwenetu, sio? Oh, yeah. Yeah. Ukiswing kichwa namna hiyo unakuwa kama unasali, sio mbaya. Yeah. Twendeni wanangu, namna hiyo sio. Baada ya hapo, ninaomba mwili uje taratibu, sihitaji msongamano wa watu. Askari, naomba nisaidie, watu wa protocol naomba nisaidie. Sihitaji tena msongamano, inatosha. Wacheni wasanii sasa. Inatosha. Wacheni wasanii sasa.